Tengeneza ramani ya block au kata ya Miteja. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna mtu mwenye swali mpaka hapo? Kwa hiyo leo mimi nitawaongoza au nitawasaidieni ili mchore ramani yenu. Tukimaliza hili zoezi tutakuwa tumepata ramani ya kijiji chenu ambayo inaonyesha rasilimali mlizonazo pamoja na misitu ya mikoko mlionayo kwenye kijiji chenu. Kwa hiyo ramani hii ni ramani ambayo mtaichora nyinyi wenyewe na itakuwa katika mpango wenu wa usimamizi shirikishi. Naomba kama kuna mtu mwenye swali mpaka hapo. Mzee wangu umeelewa? Sawa. Kwa hiyo nina imani kwamba mtanisamee kwamba zoezi hili halitahusisha sana kukaa, kwa sababu mimi sio ninayefanya. Ni nyinyi mtakao kuwa mnafanyaje? Mnafanya. Mimi nitakuwa nawaongoza tu kwa kushirikiana na timu na wakubwa zangu walioko hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba kwa heshima, naomba msogee hapa ili tuanze zoezi letu.
Na nyinyi viongozi mnaongea
Yaani hili tunashiriki wote. Wote kabisa, wote kabisa. Na bosi wetu mwenyekiti pia lazima ashiriki. Dada, kwa sababu una mtoto unaweza ukavuta kiti ukakaa kwa hapo. Pate shida sana. Haya. Kwa hiyo hapa nina hii hapa. Hii ni fimbo, lakini hii ndio kalamu yetu. Kwa hiyo zoezi letu litakuwa na hatua mbili, hatua tatu. Hatua ya kwanza tumeshafanya kuandaa sehemu kwanza ya kuchorea ramani ya mfano. Tunachora hapa kwenye nani, kwenye ardhi, ili wote tujue, yani tukubaliane mipaka kwamba huku tumepakana na nani, huku tumepakana na nani, huku kuna nini, hapa kuna msikiti, hapa kuna shule, hapa kuna nini. Tukishakubaliana hapa chini kama hatua ya pili. Hatua ya tatu sasa tutakuja kukiweka hichi tulichokubaliana hapa chini kwenye nini? Kwenye karatasi. Sawa ndugu zangu? Napenda hichi kijiji kwa sababu mnanisikiza kwa umakini, kwa hiyo nina imani kwamba zoezi litakuwa. Karibu sana kiongozi.
Asante.
Karibu sana.
Na Mayoka mchukulie kiti mwekee pale atusimamie sana
Pole.
mwekee kule.
Kwa hiyo tutaanza zoezi letu. Kwa hiyo nitaomba katika nyinyi wajumbe wenzangu wa hili zoezi mteue mtu mmoja ambaye, kwa sababu hii kalamu hatuwezi kushika wote, si ndio? Hamna namna ambavyo tunaweza tukashika wote. Kwa hiyo mmoja ambaye anaweza akatuongoza. Karibu.
Kijana nenda.
Huyu mzee huyu ameitia shida mwanangu. Utairudisha hiyo. Haya. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutaanza kwa kuchora box au ramani ya nje ya kijiji chetu. Sawa. Nina imani ndugu yangu hapa sijajua, lakini anaweza asijue picha kubwa zaidi kwa sababu labda ya udogo na nini. Lakini ndio maana ninasema ni zoezi shirikishi, kwa maana sisi wote tutakuwa tunamuongoza. Kwa hiyo na sio kwamba huyu tu ndio atashika, kila mmoja wetu atashika hichi kijiti. Sawa jamani?
Sawa.
Kwa hiyo tunaanza. Nikuonyeshe mfano. Kwa mfano, kaskazini ni wapi?
Kaskazini.
Kaskazini ni huku, si ndio? Tunakubaliana wote? Si ndio? Kaskazini huku. Huku ni wapi?
Mashariki.
Magharibi.
Kusini.
Huku magharibi, kusini huku.
Huku ni wapi?
Kaskazini.
Kaskazini tumekubaliana kwa wote, si ndio?
Au Kibra.
Huku?
Kusini.
Ngoja nisimame hivi, nyuma yangu huku.
Kusini.
Kusini. Si ndio? Kushoto kwangu?
Magharibi.
Magharibi. Si ndio? Huku kulia kwangu?
Mashariki.
Mashariki, si ndio? Kwa hiyo ukianza kuchora hivyo ni vitu vya kufanyaje? Vya kuzingatia. Kwa sababu ramani hii unaweza ukaichora hivi Sawa? Lakini haitamaanisha kwamba huku ni mashariki. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni lazima kwanza uanze kutambua kaskazini ni wapi. Kwa hiyo tumesema huku ndio kaskazini, si ndio? Kwa hiyo mimi kwa mfano nitaanza kwa kuchora mfano wa mipaka ya kijiji. Labda huku kaskazini mpaka huko hivi, mashariki nani magharibi huko hivi, huku pako hivi, alafu hapa pamenyoka paka hapa. Nimesema mfano, si ndio? Sasa huu ni mfano nimechora kidogo. Kwa hiyo umeona tumesafisha eneo kubwa. Kwa jinsi nyinyi mnavyofahamu kijiji chenu, ukubwa labda kijiji chenu kwa ukubwa, huku ni pakubwa zaidi, labda pamenyoka kwenda hivi sana, au huku ni parefu kwenda hivi, nyinyi mtachora. Yaani ninawapa picha ili muelewe nini ninachomaanisha. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo baadaye, baada ya hapo, hii ndio hatua ya kwanza, tutakuwa tumechora boksi la kijiji. Lakini baadaye tutakuja kuonyesha majirani tunaopakana nao katika pande zote nne tulizozitaja. Sawa? Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hii ndio hatua ya kwanza. Nataka tufikie hapa kwanza. Alafu maelezo baada ya hapa nitawaambia. Kwa hiyo pia kama kuna upande ambapo mnapakana na vijiji vingine, kwa maana mpaka wenu labda ni mto, hauwezi ukawa umenyooka hivi, si ndio? Kwa hiyo labda mto utakuwa labda umepinda hivi, si ndio? Natolea mfano. Au barabara. Kwa hiyo barabara